Bwana, jinsi ulivyoona Yanga wanacheza, unafikiri wanafungwa kwa staili ipi? Yaani Yanga hii unaifungaje?
Naifunga kwa jambo hili. Wakiacha kufanya mambo ya nje, kudhamini timu zaidi ya moja, hiyo itafungwa.
Hiyo ndio hoja kumbe.
Kwanza mimi si kuna kitu katika interview, kuna interviewer na interviewee. Sasa nataka nijue interviewer ni nani na interviewee ni nani? Vipi? Au mmepigwa shule mnakausha?
Ni watani wako hawa wanakutania.
Hapana, unakuja na fact. Ndio maana nikikwambia hivi, umeniuliza kwa nini ameshinda, nimekupa fact kwamba imeshinda kwa sababu hii hapa. Imeshinda kwa sababu gani? Namba 3 wamechezesha back 3, katika back 3 nadhani unaona. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani umeona mpira jinsi ulivyo. Lakini ukiwauliza wao kwa nini mmeshinda? Mama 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 mama. Yeah, unaweza ukasikia da kwanza sijui huyu jamaa anza kudhamini timu zaidi na zaidi, kwanza hii amiliki milele, sijui nini. Yaani ni vitu ambavyo ni hopeless, ni ambayo hoja hamna. Yes.
Mzee wa Saluti, unafikiri msimu huu Simba Sports Club mnakwenda kurejesha ufalme wenu ambao mmepoteza miaka 3?
Yes, bila shaka, lakini nina angalizo moja. Nitapochukua kombe nitafurahi mno, nikikosa bado nitaona kama bado naingia katika mfumo wa revamping, kwa sababu katika mpira ni development. Development is a complex phenomena, ni mchakato, na mchakato lazima uumie. Ndio maana katika mchakato huu nimefungwa, nimeumia, najua nifanye recovering wapi, nifanye cosmetic surgery wapi, ili niendelee katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda yule aliyoweka kalenda hajui kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo tunasubiri mchezo jinsi ambavyo utapokuwa, ligi itapokuwa, watu wakiacha kudhamini timu zaidi ya 6 7. Mimi nitaendelea hilo mimi nitaendelea kulishikilia mpaka dakika ya mwisho. Ina maana TFF na bodi ya ligi haya mambo hawayaoni. TFF na bodi ya ligi haya mambo hawayaoni, kwa sababu hii itatokea. Ndio maana game ya mwisho huwa zinacheza timu zote zinacheza muda mmoja. Sasa je, katika timu zote kucheza muda mmoja, kama watu mmelingana point, alafu huyu anadhaminiwa na huyu, wote wakawa wadhamini wote nani wanaodhaminiwa na mtu mmoja wakakutana pamoja, kinini kinachokuja akilini kwako? Yawezekana, nimesema yawezekana, hiyo ni probability. Yawezekana kukatokana na match fixing au anywhere else. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu, na naweza nikasema kwamba hoja haipigwi konzi, hoja inabishana na hoja, ndugu yangu. Ndio
TV3, TV3, game on.